Investment of Nature. Katika mada ya leo tutaangazia mpangilio wa manzuki. Katika kuangazia mpangilio wa manzuki tutaangalia aina kuu mbili za manzuki. Aina ya kwanza ya manzuki ni aina ya kuweka mizinga juu ya miti, na maanisha kutundika mizinga. Aina hii hutumiwa na watu wengi kwa hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia inamrahisishia mfugaji nyuki kupata makundi kwa haraka. Pia ni njia rahisi na ambayo ina gharama nafuu. Ni njia ambayo ina ugumu kwa upande mmoja ama mwingine, maana inakuwa ni ngumu wakati wa kufanya kazi katika manzuki. Aina nyingine ya manzuki ambayo tutaangazia ni aina ya kwenye kichanja. Aina hii ina faida kwa sababu inakuwa ni rahisi wakati wa kufanya kazi kwenye manzuki, lakini ina baadhi ya changamoto ambazo moja ya changamoto hizo ni inahusisha gharama kubwa wakati wa utengenezaji wa hivi vichanja. Aina hizi za manzuki zote zinapatikana Beewonders Investment of Nature. Hivyo ikiwa kama mfugaji nyuki na ungependa kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na manzuki na namna bora ya utundikaji wa mizinga, unaweza ukatutembelea au kutupigia simu, au kama unahitaji msaada wowote unaweza ukatuandikia kwenye email, WhatsApp au mitandao yote ya kijamii. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0735843550. Kwenye mitandao ya kijamii utatupata Facebook kwa jina Beewonders Investment, Instagram Beewonders Investment. Kwenye tovuti tembelea www.beewonders-nature.com. Kwa email utatupata kwa info@beewonders-nature.com au beewondersinvestment@gmail.com. Karibuni.